Majina yangu kamili ni Mchungaji Profesa Balozi Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, na mimi ni mwalimu wa vijana, ni mwalimu wa ndoa. Naweza nikasema hivyo kwa sababu nimesaidia sana jamii katika maeneo hayo, na kama unavyoniona ni mzee sasa, lakini toka kwenye utoto nikaya kwenye ujana, hatua zote nimezipitia mpaka sasa kufikia wakati huu sasa. Ndio maana nimeamua kuongea hasa zaidi kuwasaidia vijana wajifunze hata kwangu tu, kwa sababu maisha yangu yenyewe ni darasa hata bila kusema kitu kingine, sababu katika utoto wangu mimi nakumbuka nimelelewa na bibi mzaa mama, nimekuwa najifunza kwake. Nilichojifunza kwake kikubwa ambacho nataka nishirikiane na vijana wa sasa na wazee wenzangu wanaweza akapata tu labda historia tu, lakini ni msaada kutoka kwa bibi nikijifunza kwake. Wazazi wangu nakumbuka walikuwa kwenye hali sio nzuri ya kiuchumi, kwa hiyo kusoma kwangu shule kulikuwa kwa tabu sana, lakini bibi alivaa, nitumie neno hilo hilo, alivaa njuga, alifunga mkanda nisome. Bibi mzaa mama. Lakini nikaangalia huyu bibi ni mzee, alafu hana kazi yoyote, lakini anafanyaje kunisomesha? Kumbe alikuwa anaweka akiba. Kwa hiyo mimi nitakuja kuwafundisha watoto wangu vijana mnaonitazama, mnaonisikiliza, akiba nimejifunza kwa bibi huyo. Mungu amweke mahali pema peponi, huko alitangulia miaka mingi iliyopita. Lakini wakati mama anashindwa, baba ameshindwa na shule sasa nafukuzwa, hakuna uwezekano, anatoka kama msaada wa mwisho anasema, kwani wanataka ngapi huko? Tunamtajia kiasi. Anasema basi nisubirini hapo. Anaingia ndani. Sasa mimi siku moja nikaona nifuatilie, kwa sababu alikuwa hataki mtu kuona. Nikakuta kuna sehemu amechokonoa kwenye ukuta, ameweka tundu kubwa, alafu ameweka kopo kubwa. Makopo mawili, moja ni kopo kabisa, lingine ni lichupa likubwa. Hili lichupa limeweka hizo sarafu, lakini hilo kopo imeweka noti. Anatoka huko na mzigo, anahesabu pale, ananipa, anasema kasome. Kila mtu anashangaa. Kwanza wazazi wanamshangilia sana, wanamshukuru, na mimi mwenyewe nashangaa. Bibi hakusoma popote na hana kazi yoyote, lakini kile kidogo kidogo alichokuwa anapata anaweka akiba, anaweka akiba. Sasa mimi nikajifunza kuanzia hapo, japo wakati huo sikujua kama nijifunze nini, lakini nilikuwa naona haya mawazo kujifunza kwake yamekuja baadaye. Baadaye nikaona nilipotimiza kwenye miaka 10 hivi umri na shule ya tabu tabu hivyo, nikajifunza akiba, akiba. Lakini bibi alipofariki mimi nikaona nichukue hiyo kitu, nikaichukua hiyo elimu na nikawa nafanya hivyo. Hata mimi nilipomaliza kusoma, sasa siwezi kuwaboa sana na mambo ya elimu yangu na nini. Nimeshajitambulisha ni profesa, ni balozi wa amani, unaweza ukaona nimesoma kiasi gani, lakini sikufika huko ghafla tu hivyo. Kwenye utoto huo nikawa na nimechukua hiyo elimu, na niliposoma mpaka kiasi fulani nikaanza kazi za awali hizo, nikawa najifunza kuweka weka hivyo viakiba viakiba viakiba. Sasa nimekuja kuona baadaye nikamsaidia mama sasa na baba, bibi ameshafariki, nikawasaidia wazazi kuwasomesha wadogo zangu kwa viakiba hivyo hivyo, kwa nyayo hizo hizo. Nyayo hizo hizo. Lakini baadaye nimepata ufahamu, nikaona kumbe vichupa chupa hivyo na vikopo sasa havina maana. Benki zipo sasa, tukaanza mambo ya benki. Nikajifunza kwamba tangu nikiwa na umri wa miaka 10 nikachukua hiyo elimu ya bibi, lakini nikajifunza kwamba kumbe kuweka akiba haijalishi kama mtu una mzigo wa pesa. Kwamba ndio sasa uamue kuweka akiba kidogo kidogo kidogo, unapata kidogo kile, unakata kidogo unaweka, unakata kidogo unaweka. Sasa Waswahili wanaposema ndondondo si chururu, ni kweli.
Au haba na haba hujaza kibaba. Ni kweli kabisa, tone na tone hujaza ndoo, kwa sababu kidogo kidogo hiyo, mwisho wa mwaka ukija kupata balance benki pale unashangaa, unaweza ukasema hiyo hela sio ya kwangu. Unawaambia waangalie vizuri, wanaangalia vizuri, wakuta hapana mzee, hizo zako hizo. Sasa mimi nikaenda hivyo kusaidia ndugu zangu, kusaidia hapa na pale, na nikapata tena elimu nyingine ndani yangu ya kusaidia watu, mpaka hiyo naendelea nayo mpaka leo, kwa sababu bibi kunisaidia mimi hakuwa na lazima ya kunisaidia. Lakini alifanya hivyo, ni msaada na nili appreciate kabisa, na nipo hivi nilivyo, na hawezi akatoka akaondoka kwenye historia yangu ya maisha nilionayo. Kwa hiyo hayupo, lakini anaongea bado katika maisha yangu. Sasa basi, sasa hiyo nikaona kwamba sio lazima mtu uwe na mali nyingi na fedha nyingi ndio weka akiba. Kidogo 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 kidogo, kujinyima kidogo kidogo. Nikaona faida zake ndio hizo, nikaendelea na kazi zingine, nikaendelea, lakini naona ni mtu wa akiba, ni mtu wa kuishi maisha mazuri, ni mtu wa kusaidia kwa sababu kipo. Sasa utasaidia nini kitu ambacho hakipo? Alafu ndani yangu alivyonipandia huruma hiyo, mimi wasipendi mtu anibembeleze sana. Kama kipo aseme machache tunamsaidia, kama hakipo najieleza basi. Lakini usingoje mpaka mtu anataka kuabudu, mpaka ajieleze sana, mpaka umzungushe, mpaka atambue kwamba bila wewe asingekuwa hivi. Sasa hicho ni kitu kingine, unaweza kuwa umeshapishana hata na mapenzi ya Mungu kabisa. Kwa hiyo mimi uchukue somo gani hapo? Sio lazima uwe na vingi ndio uweke akiba. Kile kidogo unachopata usile chote. Hata wazungu wanasema usile mbegu, sio wazungu, hata elimu ya kawaida wanasema usile mtaji, ingekuwa ni biashara. Usile mbegu, unakula unabakiza mbegu za kupanda mwakani au msimu mwingine. Kwa hiyo kidogo kidogo hiyo, kidogo kidogo, ndugu zangu, vijana wangu, angalia na waeleza maisha ya ujana hapo, niko kwenye utoto na ujana hapo, imekuja kunisaidia kuwasomesha ndugu zangu na mimi kujiendeleza, kuacha utegemezi kwa wazazi. Sasa wanipeleke nisome A level, nisome sasa degree ya kwanza, nisome masters, niende mpaka hapa nilipofikia sasa. Haya mambo mengine nikawa nachukua kwenye akiba najiendeleza, kwenye akiba najiendeleza. Kwa hiyo akiba ina kazi hiyo. Kwanza inakujengea heshima ya kujitegemea, halafu na uhuru. Unajua madeni ni utumwa. Kama wewe ni mtu wa madeni, unadaiwa kona zote za mji, unabadili njia mpaka zinakwisha, inabakia sasa unatembea usiku, maana mchana sasa watakuona. Mwingine anabadili njia anabadili, mwingine anabadili simu, mwingine anafuta simu za watu, madeni. Sasa akiba kama ipo, utakuwa umepona huo mtego wa madeni na kukopa ambayo ni utumwa. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukafanya mambo ya maana, mambo ya maana, kujenga bila mkopo, kununua gari bila mkopo, kuvaa kama hivyo ulivyoniona, sijakopa hii suti. Kuna mtu nakuta amependeza kabisa lakini hajamaliza hilo deni la hiyo suti. Sasa kwa hiyo unaweza ukaona jinsi kukopakopa ilivyo ni mzigo, na hilo sio somo lake, nisije nikapoteza muda wa leo, lakini akiba inasaidia mambo namna hiyo, na vijana fanyeni hivyo. Hiyo ni A, lakini B yake nimejifunza kwa bibi na nimejifunza katika ujana wangu na utoto huo kwamba ukitaka fedha usione aibu. Ukitaka fedha mwanangu usione aibu. Nikisema usione aibu, manake usichague kazi. Ila kama kazi inakuaibisha, inakudhalilisha au inamtukanisha Mungu, hapana, hiyo acha kabisa. Lakini kazi iwe ndogo, iwe ya hivi, ya hivi, ya uchafu uchafu, lakini kumbuka hata ukiwa ni kijana huko gereji unajifunza kwa kujitolea kwenye gereji, unajifunza ufundi au ukaamua kuuza mkaa. Nataja hizo kazi kwa sababu zina uchafu uchafu, kwenye gereji magirisi magirisi, lakini kwenye mkaa masizi masizi. Uwezi ukapata fedha ina masizi, uwezi ukapata fedha ina girisi girisi. Kwa hiyo chafuka chafuka chafuka, lakini fedha yako iko clean.
Baadaye unapanga maisha yako. Nasema usichague kazi. Ningekuwa na muda nikueleze kazi nilizozifanya. Labda hii niitaje tu, sio aibu, maanake ilinisaidia pia baada kwenda kwenda hivyo na sioni mahali pa kushika pengine, na bado natakiwa kusoma. Niliwahi kuwa houseboy kwa mtu miaka hii 4. Houseboy kwa mzungu miaka 4. Sasa hii watu wengine wanasema mzee, hiyo ungeacha maana inakuaibisha. Hainiaibishi kwa sababu sitakuwa houseboy wa mtu yoyote saizi. Ila nakujenga wewe ambaye unaambiwa kuna kazi kwa mtu, sasa mimi niwe houseboy. Tena kwa waya ndio wahaya ndio wanadhalilisha kabisa. Mimi niwe boy wa mtu, boy. Uwe boy ndio. Mimi nilikuwa naitwa boy, lakini boy nalala pazuri na kula vizuri. Sasa wewe unafikiri boy wa mzungu, unafikiri breakfast yako ya kawaida? Na mimi Mungu alikuwa ananisaidia mara nyingi, yule mzungu anapata tumbo linajaa gesi. Anasema, Jacob, my stomach is not cooperative. Can you help me? Yani help me anayosema ni mayai, ni chipsi. Naambia I can help you boss, no problem. Piga hiyo. Sasa wewe huko barabara utaita boy, lakini sikia maisha yanayoishi. Na Mungu tena akanisaidia wakati fulani akajaa, akanenepa, shati zote zimembana amenipa mimi. Sasa mimi navaa shati za mzungu. Wewe unachagua kazi, naitwa boy lakini navaa nguo za Ulaya. Unaona? Naitwa boy lakini na breakfast ya nguvu, lunch ya uhakika, dinner ya uhakika. Kwa hiyo hapo kuna somo gani? Sio kuchekesha. Kuna somo, usichague kazi. Maadamu kazi hiyo haikudhalilishi, haikutukanishi, haimtukanishi Mungu. Lakini hicho kidogo unachopata pia weka, weka, weka. Haikupita muda mrefu mzungu mkataba ukaisha akarudi kwao. Naanza maisha, lakini akiba. Akiba ikanisogeza. Akiba ikanipeleka. Na yeye alipoondoka akaniachia vitu vyake vyote. Nikajikuta nimekuwa tajiri ghafla. Nina makochi, nina friji, nina kitanda cha banko. Miaka hiyo ya kwetu banko ilikuwa ni kitanda cha nguvu sana, na godoro la spring la ghafla, lakini sikuchagua kazi. Sasa basi, kama hivyo ndivyo mimi naamini kabisa itakuwa unaandaa maisha yako ya baadaye mazuri kama mimi unavyoniona hapa ni mzee. Sasa niseme hivyo hivyo ni mzee, lakini uzee wa maana, uzee mzuri, uzee mwema. Napojinadi vivi hivi saa nyingine watu wanasema mzee usijidai kupitiliza. Naambia sidaiwi na mtu. Na kupitia tangazo kama hili nasema kama kuna mtu anadhani najifanya tu ananidai, baada ya kipindi hiki, baada ya kunisikiliza nitafute. Na sio kunitafuta, nitatoa namba zangu za simu. Kwa hiyo natoa namba zote bila woga, natembea kila mahali bila woga, na watu wa kawaida wanasema fainali uzeeni. Watu waliotumia ujana vibaya sasa hivi ni wazee wenzangu wanaojuta kabisa. Wanajuta kwa magonjwa, wanaweza kajuta kwa hali ya uchumi, wanaweza kajuta kwa hali ya maisha. Mwingine anashindwa kabisa kupanga mipango. Na wazungu wanasema failure of planning on your side. Usicreate emergencies kwa watu wengine, kimbia kimbia. Watoto unawaweka kwenye tension, wajukuu wanakaa kwenye tension. Mahali pengine kwa wazee kama sisi, kuna mahali pengine kama ni mzigo, ni mzee mzigo, watu wanakukimbia. Lakini mimi watu hawanikimbii, watu wananikimbilia. Unaona tofauti hiyo? Lakini kuna historia hiyo ya kuvumilia tabu, ya kufanya kazi yoyote tu. Wanangu fanyeni, msingoje kuajiriwa. Kuajiriwa ni neema ya Mungu. Hizi kazi ni chache kabisa. Kama unasoma umelenga kuajiriwa, inaweza ikawa ngumu sana kabisa, kwa sababu kazi ni chache. Lakini umesomea uhasibu, lakini umesomea utawala, lakini umesomea uhandisi, hizi hazipo. Jiajiri mwenyewe. Baadaye ilibidi nijiajiri mwenyewe kabla ya kupata hizi kazi zingine. Nimefanya kazi nyingi tu za kawaida za kujiajiri, kama nilivyokuambia sichagui kazi. Lakini baadaye Mungu alivyoniandalia nikafikia kwenye uzee mpaka kuitwa mchungaji. Nadhani Mungu aliona uaminifu wangu, kwa sababu unapokuwa una akiba yako nzuri na una kitu kako kazuri ka kwako, na hata kwa Mungu sasa napenyeza ka ujumbe kama mchungaji, jitahidi sana kuwa mwaminifu hata kwa Mungu sasa. Uaminifu wa maisha yenyewe. Usiwe kijana mlevi, kijana mzinzi, kijana hovyo hovyo. Lakini pia Ni mtu unatoa sadaka zako vizuri, unaishi na Mungu vizuri, unaishi na watu vizuri, kwenye jamii vizuri. Wanaoniona ni mashahidi wangu kabisa. Simpiti mtu kwa kumkwepa au kumkimbia, natamani nikukaribie, nikusalimie, tusaidiane. Sasa natamani vijana wote wangekuwa wamechukua maisha kama hayo. Sisemi wafanane na mimi 100 kwa 100, lakini faida ipo. Faida ipo. Akiba zako hizo ndogo ndogo, akiba zako hizo ndogo ndogo, baadaye unapata kitu cha kukusaidia na kuishi maisha mazuri tu. Na nitoe wito huo napokwenda kumalizia, vijana, nirudie wito wangu, msichague kazi. Msichague kazi wanangu, kazi hazipo, fanyeni. Lakini Mungu akikujalia ile uliosomea ikatokea ukapata, jina la Bwana libarikiwe. Mahali pengine ndugu zangu wanasema alhamdulillah, Mungu amefanya. Sasa lakini kama haijatokea usilaumu, usilaani. Na kinachoponza vijana wengi sio kwamba fedha hawana, sio kwamba kazi hawana. Kinachoponza vijana wengi wala sio kwamba maadili hawana. Wengine wana maadili mazuri ya wazazi wao, wameishi vizuri, wamelelewa vizuri. Unaweza ukapiga picha watoto wangu wana hali gani ya maadili mazuri sana, wajukuu mazuri sana. Mahali pengine mtu nikamtania nikasema, mtu Mungu akikujalia ukaoa kwangu umepata wife original. Sababu binti anafundishwa malezi ya aina zote. Sasa sisemi hivyo kwamba wapo sasa, mimi na wajukuu tu, ukitaka njoo utapata. Lakini isieleweke hivyo kwamba nawatafutia soko, wanajiuza wenyewe, wako vizuri tu. Isipokuwa nasema kwamba vijana wanaweza kutoka huku na maadili mazuri wakaja kuharibiwa na marafiki wabaya. Hilo nalo ni somo ulichukue. Mimi nimekuwa najihadhari sana, naogopa sana marafiki, makundi mabaya. Hivi unavyoniona, makundi mabaya nimeyaogopa sana na kuyakwepa. Alafu nimekuwa mwoga sana wa watu ambao hawana maadili, vijana wanaovaa ovyo ovyo tu, wanavuta bangi nini. Sasa unakuta hali sio nzuri. Sasa utajifunzaje kwa mtu wa hivyo kijana? Wito wangu hapo, usijifunze kwa mtu aliyeshindwa. Jitahidi kujifunza kwa mtu aliyefaulu. Uwe na wivu huo mzuri kwamba ise ndugu yangu umefanyaje kama hivi, nipate nikupe ushuhuda wangu na historia yangu. Najifunza mengi. Watu wanaopata muda na mimi tukakaa, wacha hii dakika 10 sijui ngapi nimepewa niongee na wewe, lakini nikikaa hivi, tumekaa sehemu tunakula lunch yetu au dinner yetu, tunaongea mambo ya msingi, utanijua zaidi na utachota busara nyingi zaidi. Kwa hiyo utajifunza kwangu, na mimi naruhusu niulize maswali mengi zaidi. Jifunze kwa aliyefaulu, utafaulu sana. Lakini usijifunze kwa failure. Nimekuambia mimi ni mwalimu wa ndoa. Hata kwenye ndoa nafundisha hivyo hivyo. Mwanandoa, unaona ndoa ya mtu haiendi, inakwenda ndivyo sivyo, usijifunze kwake. Jifunze kwa mtu ambaye unaona ndoa yake ni mafanikio tu. Januari mpaka Desemba ni vicheko tu, mtu na mke wake wanaitana kwa heshima. Hivi unaweza ukakuta mwanaume anaita mke wake kwa jina lake, Joyce, Salima. Hapana, huyu sio kuitwa hivyo, sio mtoto. Sasa nisiende kwenye hilo, sio somo lake, lakini nataka nikuonyeshe jinsi unavyoweza kuishi maisha mazuri ya maadili kutokana na mafundisho ya wazazi. Lakini vijana wanaharibiwa na marafiki wabaya, au nitumie neno lenyewe kabisa, company. Kwenye mabano kabisa. Sasa twende utandawazi. Wengine wanajifunza mambo kwenye sinema, mambo kwenye simu, mambo kwenye TV zetu hizi. Na muda huwezi kutosha hapo. Sasa tunarudi kulaumu wazazi ambao wengine, sio wote wana muda kama mimi nilivyosema, lakini wengine hawana muda na watoto. Wazazi wengine wako busy, wana shughuli zao na ni wa kisasa kisasa zaidi. Kwa hiyo daddy daddy kwa wingi, mummy mummy. Sasa watoto ni kupetiwa petiwa tu, kudekezwa dekezwa tu. Hawajapata viboko kama tulivyopata sisi. Kupata malezi kabisa asilia. Tunaijua historia ya nchi yetu, tunajua umuhimu wa ibada tu. Sasa kampani za watoto wengine ndio zimeharibu watu, lakini nasema hiyo ni tatizo. Lakini nimalize kwa kukuomba kijana unayenitazama, maana mimi nimeamua kuongea na vijana ili wawe na uzee baadaye, uzee mzuri kama Nisijipendelee sana kusema kama wa kwangu, hapana. Kama wa kwetu, wazee wengi wa aina yangu wako, unaweza ukajifunza kwao. Vijana naongea nao kwa kuwasaidia. Kitu cha mwisho kabisa niwasaidie kusema kwamba waache kuishi maisha mashindano. Maisha kushindana. Unasema iwe isiwe. Huyu nani huyu? Huyu si tulisoma naye alafu kwanza alikuwa darasani anashindwa shindwa, nilikuwa namsaidia. Leo hii eti ana gari na mimi iwe isiwe mwaka huu lazima niwe na gari. Hapana. Eti ameshajenga gorofa na mimi mwaka huu nasema iwe isiwe nitakuwa nimejenga nyumba. Maisha ya mashindano, vijana wangu, yanaweza akakuponza na ukajikuta umeenda jela bila sababu, au ukajikuta umekata tamaa. Maana unaposema iwe isiwe nitakuwa kama fulani, hutamfikia. Sasa unapokosa kumfikia unakata tamaa, baadaye unaamua kufa, kujinyonga tu au vitu kama hivyo. Kwa hiyo usiishi maisha ya kuiga mtu, ishi maisha yaliyo kadiri yako, ishi maisha ya kuridhika, ishi maisha ya kujiheshimu. Usilowe duniani ukawa ni mtu wa hovyo hovyo. Yaani hata mtu hata bila kuuliza huyu ni nani, jina lako inaitwa muhuni moja kwa moja. Watu wakiangalia ulivyonyoa, umeiona kwenye TV. Kuna wakati fulani si kijana gani alikuwa mchezaji wa mpira, international player mmoja, alikuwa amenyoa nywele hapa anabakiza kama jogoo hivi. Sio anaitwa nani? Kwa nimekariri jina lake nafundishia. Lakini umeshamjua. Sasa vijana wengi wakaingia kwenye huo mtindo. Ananyoa kijogoo hivi. Sasa hata kama umenyoa kijogoo hivi alafu navaa jeans ambayo imepasuka pasuka kwenye magoti, sio kwamba imechanika kwamba ni ya zamani. Yaani ni fashion. Alafu umevaa t-shirt za ajabu ajabu, alafu umetunisha mamisuri, alafu umevaa raba bila soksi, unatamba mjini. Sasa kama polisi wanatafuta vibaka unaponaje? Si wanaanzia kwako? Utakuja hata unasema mimi ni karani benki CRDB, watu hawawezi kuelewa kabisa. Na ndio maana unakuta hata watu wa hivi wanakosa pia ajira. Sasa elimu unayo, lakini waajiri mtu wa hivi. Naona watu wengine wanafuruku, wanaweza akaingia hata kwenye udiwani, akaingia hata kwenye ubunge, lakini kama ndani yake ana uhuni, haitajificha. Kwenye vikao vya bunge tunatazamaga mpaka unasema hivi alipita pitaje mheshimiwa huyu akawa huku? Yaani maneno anayosema afu na ubabe afu na tabia. Lakini mtu ana maadili. Spika akishasema mheshimiwa spika, anasema kaa chini mheshimiwa mbunge, muda wako umekwisha. Anasema asante mheshimiwa spika, lakini unitazame baadaye na mimi muda. Lakini kaa chini, anasema sikai. Kaa chini, yani anagonga na meza. Anasema huyu. Na muda sio mrefu naona askari wa bunge wameshambeba. Sasa hayo unaweza ukalaumu, ukamlaumu huyo mbunge au ukalaumu samani wa bunge, waheshimiwa wangu. Nataja tu hivyo kwa heshima ya kufundishia vijana. Sio kwamba uko hivyo, na kama uko hivyo acha mheshimiwa, acha, unaaibisha nafasi yako. Na sasa mheshimiwa rais labda anafikiria akupe urais nani uwaziri, atakupaje kwa hali kama hizo? Sasa watoto, vijana wangu, wajukuu zangu, nimeona mchukue hiyo elimu kwa kifupi tu, na ukinitaka nakupa namba zangu za simu, nitafute, tukae kikao kabisa, tutafute sehemu tunywe juisi yetu, na huku nakupa maarifa. Napatikana kirahisi bila migogoro yoyote, 0767. Ikiwezekana uandike 0767 493 793. Narudia tena, hii na WhatsApp kama unataka kutumata vitu, 0767 493 793. Nyingine ni 0784 493 793. Sasa hizo zote we nipigie utanipata. La mwisho sio kwa umuhimu, nimeshakupa namba. La mwisho sio kwa umuhimu, kijana, unipende, unitafute, nasema usimwache Mungu. Hilo la msingi sana. Vijana wengi hawaendi ibadani, unakuta kwenye misikiti, kwenye makanisa wamejaa wazee na mabibi na wajane tu. Vijana hawataki ibada. Utafanya nini bila Mungu sasa? Mungu mtangulize mbele, atanyosha mapito yako, atakunyoshea maisha, atakuinulia watu wa kukusaidia, alafu utapata maadili original. Kwenye nyumba ya ibada tunafundisha hayo. Hilo moja. Lakini la pili, vijana kutunza afya zenu. Acheni mioshi.
Kwa sababu unapovuta bangi unakula madawa ya kulevya, kumbuka unachafua mapafu, unachafua damu. Utatamba sana sasa hivi unaona uko sawa, lakini nakwambia hivi, watu wanasema fainali uzeeni. Unaandaa uzee mbaya kijana. Acha na vitu hivyo, achana navyo, tunza afya yako, ipende afya yako Mungu alivyokujengea, lakini mazoezi, mazoezi ya mwili. Sasa mazoezi ya kuvunja majumba, mazoezi ya kutunza mwili tu, kama kukimbia, kama kufanya hivi, unakuwa fiti tu. Unakunywa maji yako ya mazoezi yako, unakula vyakula kwa kuchagua, unasikiliza maafisa lishe, mabwana afya, namna hiyo. Alafu vijana wengine naamua kuwasaidia ambao wameshakuwa na kawezo kao kazuri, wajenge tabia ya kupima afya zao, wajue matatizo kabla hayajawa matatizo, wapate ushauri wa wataalamu na mabingwa wetu. Na zaidi sana niseme, muwatii wazazi wenu. Watii wazazi, wazazi ni Mungu wa pili kama wanavyosema watu, ni kweli. Sasa kama we ni kijana, nilivyosimulia habari za bibi wamenisomesha wazazi kwa tabu, alafu nimeshakuwa mtu mzuri hivi, mtu maarufu hivi, alafu ni watupe, nimo kwenye gorofa, wao wananyeshewa na mvua, ni laana hiyo kabisa. Kwa hiyo watoto, vijana, fanikiwa, nenda hivyo na hivyo, lakini tunza akiba, lakini hivyo fikiria wazazi waliokuleta duniani. Baba na mama wasingependana kwenye mapenzi yao na mahaba yao kazaliwa, au kama mama angeamua kukuniga au kukutupa kwenye jalala, ungekuwa wapi? Hasa wazazi hawana mfano, hawalinganishwi popote. Na kama kuna kijana na kesi yoyote na wazazi, nenda kafute hiyo kesi. Mtoto hawezi kushindana na mzazi, wanajibizana kwenye kizimba, huyu hivi, huyu hivi. Mtoto hashindani na baba. Mtoto hakui kwa mzazi. Mungu awabariki sana.